Kwenye taarifa nyingine ambayo ni ya kilio, zaidi ya familia 200 zilizoachwa bila makao baada ya moto kuzuka katika maeneo ya Kiamaiko na Mabatini ya bunge la Mathare, kaunti ya Nairobi, zimepata afueni baada ya msaada kutoka kwa serikali kuwafikia. Shughuli ya msaada huo iliongozwa na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku, huku akiahidi msaada zaidi. Miongoni mwa bidhaa walizopata ni malazi na vyakula, huku Ruku akiahidi kuwa wale waliopoteza stakabadhi zao muhimu watashughulikiwa na wizara yake. Aidha, uchunguzi wa awali umehusisha moto huo na mlipuko wa gesi na kukabiliana kwa nyumba hizo ambazo zimesababisha kuenea kwa moto huo.
Akanituma na mattresses 200. Vile vile akanituma na mabrangeti 400. Vile vile akasema, Ruku, hakikishia kwamba umefikisha mchere magunia 200. Kwa hivyo wale wote ambao wamepoteza vyeti, birth certificate, IDs, certificate ya form 4 ya high school ama ni primary school, nimeamrisha Huduma Center ambayo iko karibu. From tomorrow morning watakuwa pale kwa ACC ili yule ambaye amepoteza ID akuje apati, details zake zipatikane.